Uturuki ambako Simba wameweka kambi yao ya maandalizi, na hapa nyumbani wanasema bumper to bumper kuelekea Simba Day kumenoga. Ahmed Ali ni meneja habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba, huyu hapa na taarifa kamili.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri kwa upande wetu pale Uturuki. Wachezaji wetu wote wameshakamilika. Kwa ujumla ni kwamba kikosi chetu chote kamili kipo Uturuki, na hii leo majira ya saa 5 asubuhi tunataraji kucheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya timu ya Turan Topaz kutoka Azerbaijan ambayo inashiriki ligi kuu ya Azerbaijan, na mechi itakuwa ni majira ya saa 5 asubuhi. Leo tutacheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya timu hiyo hiyo moja kwa maana ya Turan Topaz, na lengo kuu la kucheza mechi mbili ndani ya siku moja ni mwalimu aweze kuwatumia wachezaji wote, kwa maana mechi ya kwanza wachezaji wengine, na mechi ya pili ambayo itapigwa majira ya saa 12 jioni ya leo itakuwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo leo tunacheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya timu moja.
Na ni wazi pia pengine tutarajie kumwona Jose Luis Miquissone akiingia kwa mara ya kwanza katika mechi hiyo ya kirafiki baada ya jana kuungana na wenzake katika swala zima la mazoezi.
Amefanya mazoezi mara moja tu kwa maana ya siku ya jana. Sidhani kama mwalimu anaweza akampa nafasi, lakini inategemea na mwalimu ameona nini jana kwenye siku yake ya kwanza mazoezini. Kwa hiyo tusubiri kikosi ndicho ambacho kitatoa majibu kamili
Na vipi kuhusiana na Power Dynamos? Najua ni timu ambayo mlitutangazia kwamba mtacheza nayo katika kilele cha Simba Day kabla ya draw ya CAF kuchezeshwa, na baadaye ikaonekana kwamba upo uwezekano mkubwa sana mnyama akaja akakutana na Power Dynamo katika raundi ya pili ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
ya kucheza na Power Dynamo kwenye mechi ya kirafiki ya tamasha letu la Simba Day ina faida na hasara. Sasa wakubwa wamekaa hivi sasa kuangalia ama kupitia faida na hasara hizo, ili tuangalie faida ni upi upande wenye manufaa zaidi, upande wenye faida ama upande wenye hasara. Majibu yake ndiyo ambayo yatakayoamua kwamba tuendelee na mpango wa kucheza na Power Dynamo ama tuachane na mpango huu kulingana na hasara yake.
Kwa hiyo tutarajie mrejesho baada ya siku ngapi labda, Ahmed?
Sina shaka mpaka hii leo jioni tutakuwa tumeshapata majibu kamili nini kifanyike, kama ni kuendelea na mpango wa Power Dynamo ama tuachane na mpango huo tuangalie timu nyingine.
Vipi maandalizi ya Simba Day yanaenda namna gani? Na tunaona katika mitandao kwamba baadhi ya tiketi zimeshakwisha hadi hivi sasa.
Ya tiketi ambazo zimemalizika ni tiketi za Platinum. Hizi ni tiketi za shilingi 200,000 na huwa sio tiketi nyingi, ni tiketi 150, na tayari kwenye Platinum hapa kuna yani tayari imeshakuwa kama ni familia ya watu, kwa sababu kuna watu ndo wameshaizoea tiketi hiyo. Kwa hiyo kunapokuwa na mechi ama tukio la Simba, basi watu wale huwa wanawahi mapema sana kuweka booking pamoja na kulipa. Lakini safari hii tumepata watu wengi wapya, hata wale ambao wamekuwa na mazoea wa eneo hilo wengi wamekosa. Sasa option iliyobaki hapa ni VIPA. Kwa wale wote ambao wanahitaji tiketi nzuri, maana yake wanayo option ya VIPA na VIPB. Bado huko mauzo yake yanakwenda taratibu, na sehemu pekee ambayo imekwisha ni Platinum pekee.
Bana, Simba Day unyama mwingi.
Ingi.
Unyama mwingi unaambiwa. Mambo yanakwenda hivyo, ticket speed yake ama kasi yake ndio hivyo. Matayarisho kuelekea kwenye mechi hiyo ya kirafiki yako hivyo, lakini pia Luis Jose Miquissone naye yuko hivyo, anaendelea kupasha huko. Unajua kuna wanasimba wanamwangalia Miquissone kwenye picha hii, wanamwangalia
Kwamba wanamwangalia wanamzoom.
wanamwangalia, wanasema wewe Miquissone ndo yule tunakusubiri mzee.
Ole wako uteleze.
Sio ole, hiyo haina ole tena. Sasa atalaumiwa nani? Yaani hiyo ni hope kwamba bwana uwashe kama ulivyouwasha. Kama mimi ninavyoangalia picha yake sasa hivi. Miquissone ndo wewe.
Asipowasha kuna wengine watacheza vizuri.
Wakina Aubin Kramo.
Maana kama ndo yeye, kazi itakuwepo.
Kama ndo yeye yule.
Mashaka bwana.
Unajua Chama aliondoka akarudi. Ndo yeye Chama. Ila kidogo hapa mwanzo ya kwanza vizuri. Baadaye huko akauacha. Sita ile ilikuwa mizuri.
Ila sasa hivi
Makambo katoka, karudi.
Baba. Ila si watu tunaga subira, unajua ile miezi 6 ya kwanza ile watu Chama pale mtu aache kwanza.
Tuache.
Watu wataga yani. Sasa subira kabisa.
Kwa ndugu yangu Miquissone mimi na mimi namwangalia sana. Ndio wewe. Ndio yeye jamani.
Ndio yeye.
Picha yake hapo ndo naiangalia.
Naiangalia picha yake hii hapa.
Embu. Unaangalia kweli?
Si.
Kweli ndio yeye huyo.
Mimi naona kuna mtu alikuwa anamzuma anasema mbona sasa amevaa jezi kubwa?
Sasa mambo ya jezi yanatoka wapi bwana?
Kwani watu wanajuaje saizi yake jamani?
Kwani jezi ndio inacheza?
Kama yupo comfortable nayo akiitwika hiyo. Mwache aipige.
Muda mwingine inabidi uvae kitu kikubwa kidogo upepo upepee.
Eti upepo pepe.
Haya bwana, acha tusubiri bwana, tukiendelea kuzihesabu siku hizi. Ligi inaanza lini unaambiwa? Kwa sababu watu waisubiri ratiba. Lakini kesho kutwa tu panapo majaliwa kweli wote utafahamika.
Sasa mtu katambulishwa tu vingamuzi vimepanda, uogopi? Vingamuzi vimepanda, watu wengine wakwambia mechi moja tu waziri wa ratiba. Wengine wakwambia bwana Konde kutambulishwa tu vingamuzi vimepanda. Basi ligi ianze tujue nani kapandisha.
Wewe unataka kuleta ubishani tena mtaani huko kati ya Konde na Mzee
Vingamuzi.
kupandisha vingamuzi. Wewe unataka kuleta vitu hivi, tuache. Sisi hatuna uchambuzi huo, si hatuendi.
Ligi ikianza ndo tutajua. Ligi ikianza tutajua ni
Tuanze tu Mwanaidi bwana.
Sawa sawa, twende kwa Azam FC ambapo kwa siku ya jana walikuwa na mchezo wa kirafiki na timu ya Stade Tunisien. Mwisho wa siku mchezo ambao inasemekana sio wa kiungwana ukapelekea mechi ile kuvunjika dakika ya 60.
Do.
Mchezo ule ukavunjika.
vunjika.
Azam wakaona ya nini usituumizie, ndo kwanza wachezaji ni wapya, wengine wamesajiliwa kwa fedha nyingi na hata ligi haijaanza, huwa kirafiki tu ya nini? Twende tukamsikilize Hashimu Ibwe akitujalia nini ambacho kilitokea mpaka kupelekea mchezo huo wa kirafiki kuvunjika.
Iligeuka kuwa vita ya tatu ya dunia, na ni baada ya wachezaji wa timu zote mbili kuwa heated kiasi kwamba isingekuwa mechi tena, ingegeuka kuwa vita kabisa. Lakini ni kweli tulicheza mchezo dhidi ya Stade Tunisien ambao wako wanacheza ligi kuu, na tuliamini kwa aina ya mchezo ambao wanacheza kwa daraja yao, ikiwa ni miongoni mwa timu za ligi kuu hapa, ingekuwa ni maandalizi mazuri kwetu sisi kama mchezo miongoni mwa michezo ya kirafiki ambayo tungekutana nayo. Lakini bahati mbaya ni mchezo ambao umevunjika dakika ya 60 kutokana na series ya matukio mbalimbali ambayo hayakuwa yakiungwana kwenye mchezo, zaidi yakichangiwa na mwamuzi na matukio ambayo yalikuwa yakifanywa na wachezaji, reckless plays za kutosha ambazo zilikuwa zikiwatoa wachezaji wetu kwenye mchezo. Kuna wakati unapokea reckless, lakini sio ngumi mkononi, viwiko shingoni, mateke ya viuno, na mwamuzi akawa ametulia tu, au mpaka dakika ya 45 tayari mmefungwa magoli matatu, mawili yanakuwa ni ya penalty na hamjui ni magoli ambayo yamefungwa kwa mtiririko gani. Na miongoni mwa hayo magoli pia mtu ametoka nje, kutokea nje ameingia tu akagusa mpira, ikawa pasi ya goli, akafunga bila kujua mwamuzi kwamba amerudi au la. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo havikuwa vikiashiria uungwana. Technical bench zilikuwa zikizozana kila muda, ngumi mkononi. Mchezaji wetu Edward Charles Manyama amevunjika mkono, ilibidi atoke nje ya mchezo, apelekwe nje ya uwanja kabisa, kuna hospitali ndogo hapo kwa ajili kuangaliwa, na hivi tunavyozungumza amefungwa ule mkanda maalum wa kuangalia mkono wake unatengamaa vipi. Kwa hiyo kutoka hapo tukaona kwamba haikuwa mechi ambayo ilikuwa nzuri, haikuwa mechi ambayo imekaa kiungwana. Basi ili kuepusha sasa dhahma, kwa sababu wachezaji wetu nao mwani ulikuwa unapanda kwa kuanza kushikana na watu ngumi, wenyeji ngumi mkononi, technical bench, na sisi juu tulikuwa tumekaa na mashabiki, kilikuwa kinatibuka muda wowote. Kocha akaona isiwe shida, hapa tulikofikia hapa ametosha, hebu twendeni ili tufanye uungwana ubaki kuwa urafiki badala ya kuwa vita ambayo inatengenezwa.
Hawa mabwana ndiye walioomba mechi ya kirafiki na nyie, ama nyie mliomba tu kiungwana?
Ni sisi ambao tuliomba kucheza na Stade Tunisien kwa sababu tulikuwa na mechi nyingine hapo dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo kuona imepatikana nafasi ya kucheza mechi nyingine na timu ya ligi kuu kutoka Tunisia, Kuona kwamba ni timu ambayo iko karibu na uwanja wa Club Africain, tukaona hakuna haja ya kurudi tena Sousse, tubaki Tunis tucheze mchezo wa kirafiki, alafu tucheze tena mchezo wa kirafiki mwingine leo dhidi ya Club Africain. Lakini wenzetu waliichukua kuwa ni mechi tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumeiomba, kwa sababu kwanza wao walikuwa wakistream live kwenye app yao na mpaka inavunjika tayari matokeo yalikuwa magoli 3-1. So baada ya kubadilisha timu kipindi cha pili, wakaona kwamba hawa wanakuja, mwamuzi akaanza kufanya maamuzi ambayo haeleweki, including hilo dakika 60 ambako ni kama mtu alipulizwa hivi kwenye shati akamwagika 18, haijulikani ameanguka vipi. Refa akafunika tena mkwaju wa penalty kutafuta goli lao la 4 possibly, ambalo sisi binafsi tusingekataa kama ingekuwa ni penalty kweli, wala tusingekuwa na rafsha yoyote. Haitoshi, mwamuzi hapo hapo akanyanyua na kadi nyekundu juu kwa James Akabiko ambaye hakuhusika na kitu chochote wakati ambako inapatikana hiyo incident, kama ambavyo zinaonyesha baadhi ya footage kwenye ukurasa wetu. Kwa hiyo kama tuliweza kustahimili magoli 3-0 dhidi ya Esperance de Tunis kwenye kipindi kimoja, ilikuwa inatosha kuendelea kustahimili kuona tunafungwa na timu kama hiyo na tunajifunza kitu au tunafanya comeback. Lakini wao hawakuchukua kama mechi ya kirafiki, hawakutamani kuona ni mechi ambayo tunafunga goli walau moja au mawili. Walitamani kudominate kila kitu, na ndio maana zilizuka hizo vurugu. Basi busara ya mwalimu ndio imeamua hivyo.
Kwa hiyo ratiba ndio inasemaje sasa Hashim? Tunajua baada ya tafrani hii hapa huenda ikawa imewavunja moyo wachezaji na pengine mkatamani kurudi nyumbani mapema kabla ya muda mliokuwa mkitarajia.
No, sisi tunaendelea na mazoezi na hivi ambavyo tunazungumza leo, ikiwa ni tofauti ya saa 2 na huko nyumbani Tanzania majira ya saa 3 kamili asubuhi, wachezaji wetu watafanya mazoezi tena hapa kwa session ya saa 1:30, na wakitoka hapo wataingia kwenye ice bath kwa ajili ya kufanya recovery, kwa sababu kawaida iwe tuna mechi au hatuna mechi, session ya mwalimu asubuhi ni lazima ifanywe, iwe ni watu wanataka au hawataki. Ukitoka hapo unakwenda kwenye mechi. Kwa hiyo leo tunaendelea na ratiba yetu ya mazoezi kama kawaida. Pia tulipanga tuwe na mchezo wa kirafiki dhidi ya Club Africain ambao jana pia mashabiki wake walikuwepo uwanjani, sijui walikuwa wamedhamiria nini, lakini wamesahau kwamba tuna mchezo wa kwanza dhidi ya Bahir Dar ya Ethiopia kabla ya kufika kwao.
Sports Arena.
Picha unaanza, mpira unaanza